Hit song zako nyingi umezitengeneza kwa session za mchana au session za usiku?
A fun fact, right? Kwanza nitakupatia hiko kitu. If you didn't know, now you know. Kwanza, most of the ideas come to me when I'm in the toilet, washroom, restroom.
Okay.
That's where I get a lot of ideas.
Okay.
Kwa sababu to me, I'll go kwa Kiswahili kabisa nielewe vizuri, sio? Chooni ndio the most peaceful place kwangu,
Okay.
kwa sababu that's the only place I won't get no one coming in anytime and no one will barge in chooni. So mimi sometimes I just take a phone. Mimi nachukua simu yangu naenda chooni, kwenda kukaa na kuenjoy, kufikiria, kufanyaje.
Okay.
So all I need is a clean toilet.
Okay.
Hivyo tu.
Kutengeneza hit song.
Aha, yani a clean toilet.
All right.
Mimi chooni nakaa hata masaa 2 mpaka miguu inakufa ganzi.
Okay.
Yeah, and I have nothing to do. I'm on my phone. De, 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 de. Na rekodi idea. Na rekodi idea. That's it.
All right.
Na ni muda mrefu.
Okay.
Yeah, watu wanaonijua mimi naweza kapotelea kabisa chooni.
Wakutafuta wakuone.
Yani kama kuna majini huko naomba hata yawe tu marafiki zangu, yani washakuwa wanangu, hawawezi tena kuniua, hawawezi kufanyaje.
Ya kuspe. Washakuwa wanao sasa hivi wanasikiliza nyimbo zako tu. Wanasikiliza ngoma zako tu sikiwa mpya.
Yeah, kwa sababu Uswahilini huko tulikuwa tunaambiwa kuna majini chooni and stuff, lakini nadhani ni wanangu kabisa.
Yeah. Yeah. Familia.
Spotlight.